Waandishi wa habari, washiriki wa mafunzo, shirika la utamaduni na urithi wa utamaduni wa Kiswahili, na penda kwanza nijitambulishe. Mimi jina langu ni Arnold Mayange Msofe, mchunguzi lugha, Baraza la Kiswahili la Taifa, ambaye nimekuwa hapa na walimu wa Kiswahili ambapo tumeweza kuwajengea uwezo wa kufunza wageni Kiswahili kwa muda wa wiki moja. Hakika mafunzo haya ni muhimu sana, na tuliona kama baraza sisi ambao ni walezi na waratibu wa lugha ya Kiswahili kuhakikisha kwamba tunawajengea wataalamu wetu uwezo waweze kufundisha Kiswahili kwa ufasaha kwa wageni, kwa kuwa Kiswahili sasa ni bidhaa adimu, bidhaa ambayo inahitajika duniani kote. Basi tulipenda iende kwa ubora wake, ifundishwe kwa ubora wake, na watu wanaoweza kuifundisha kwa ubora ni wataalamu waliobobea katika lugha hiyo. Hawa ndio walimu wa Kiswahili, hawa ndio wataalamu wa Kiswahili ambao tunatamani duniani kote waende wafundishe Kiswahili fasaha. Kwa hivyo sisi kama walezi na waratibu wa lugha ya Kiswahili tunafarijika sana tunapoona walimu wako tayari wanashirikiana na serikali katika kuongeza maarifa ya kufundisha wageni. Kwa hivyo niwapongeze sana washiriki wote ambao wameshiriki mafunzo haya hapa mkoani Tanga, na pia nilipongeze shirika hili la Suuki kwa kufanya uamuzi wa kufungua kituo cha kufunza wageni Kiswahili hapa mkoa wa Tanga. Hakika ni faraja kwetu kama serikali, kama baraza na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kuona kwamba vituo vya Kiswahili vinazidi kuongezeka nchini na nje ya nchi. Vituo hivi ni muhimu kwani wageni watakapokuja watapata mahali pa kwenda kujifunza Kiswahili. Wakati mwingine tunatamani wageni waje wafunze Kiswahili, lakini wanajifunzia wapi? Lakini panapokuwa na kituo, basi wageni unaweza kuwaelekeza kwamba nendeni pale mkajifunze Kiswahili. Unajua wageni wanakuja kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Hatupendi kuwaharibia shughuli zao, lakini wakati mwingine wanapotaka kujifunza Kiswahili wanajifunza kama starehe. Hasa wanapojifunza kama starehe, hawataki wapate tabu. Wakifika Tanzania wanaelekezwa kila kona kuna kituo. Sasa Tanga imekuwa mfano wa kufungua kituo, na ndiyo maana baraza tuliona kwamba kwa kutambua mchango wao tuwape cheti cha utambuzi cha kutambua rasmi kituo hichi, ili kuwapa motisha pia walimu ambao wanafundisha hapa kwamba serikali inawatambua, iko nao bega kwa bega katika jitihada zao za kukuza lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo mimi niwapongeze sana shirika hili ambalo limefanya uamuzi mzuri, lakini niwaombe pia wale wote ambao wanafundisha Kiswahili, ambao wanafundisha kinyemela, ni vizuri tukafahamiana. Ni vizuri ukajisalimisha BAKITA, usifundishe tu kiholela. Ni vizuri ushirikiane na serikali kuuza Kiswahili katika ubora wake. Ndio maana tunafanya haya ili wageni wanapokuja waone nchi ina utaratibu, nchi ina mipango mizuri, lakini wasipate usumbufu. Na
Kwanza nipende kuchukua fursa hii kuwashukuru sana BAKITA na serikali kwa ujumla kwa kutupatia hii fursa muhimu ya kupata semina hii kwa ajili ya kujiimarisha, kufundisha wageni, lengo likiwa kuona namna ambavyo lugha ya Kiswahili inaweza kufika mbali zaidi. Kwa hiyo tunashukuru sana. Lakini vile vile niweze kuchukua fursa hii kuwapongeza walimu wote na wataalamu wa lugha ya Kiswahili ambao wameweza kuhudhuria mafunzo haya ambayo ni muhimu sana katika kuongeza uwezo wao, hasa katika kufundisha wageni na kadhalika. Niwapongeze kwa sababu wanazidi kufungua fursa katika taaluma yao ili kuweza kutimiza malengo mbalimbali ambayo wamekuwa wamejiwekea. Lakini jambo lingine, sisi kama SUUKI tunasema kituo hiki kimefunguliwa rasmi kwa mkoa wa Tanga na ni kituo cha kwanza na ni kituo kikubwa zaidi ambacho kitakuwa kinahudumia wenyeji lakini pia wageni ambao wana nia ya kujifunza lugha ya Kiswahili kwa malengo mbalimbali.
Kufunguliwa kituo hiki sio tu itakuwa ni fursa kwa watu wa Tanga, lakini pia itakuwa ni fursa kwa wadau wote wa lugha ya Kiswahili ndani ya mkoa na nje ya mkoa wa Tanga, kwa maana ya Tanzania kwa ujumla. Lakini pia itakuwa ni fursa nzuri sana kwa wageni ambao wamekuwa wakifika Tanzania, haswa mkoa wa Tanga, Zanzibar na kadhalika, lakini hawapati huduma ambayo walipaswa kuipata. Ni ngumu sana unapoenda kwa nchi ya kigeni alafu hujui lugha ama utamaduni wa sehemu husika. Lakini kupitia kituo hiki itakuwa ni sehemu nzuri sasa ya wageni kufika kujifunza lugha ya wazawa kabla ya kwenda kwenye shughuli zao mbalimbali. Wito wangu kwa serikali na Baraza la Kiswahili la Taifa ni kuhakikisha sera zinakaa vizuri, lakini vile vile kuondoa changamoto ambazo zimekuwepo muda mrefu kwenye eneo hili la lugha.
Tunashukuru kwa kuwa tumejifunza mambo mengi ya ufundishaji Kiswahili kwa wageni. Maana katika hali ya kawaida sisi ni walimu kwa taaluma, tumeshafanya kazi kila mmoja kwa muda wa miaka yake ambayo ameajiriwa, lakini kwa hiki tulichokipata naamini ndani ya nchi na hata nje ya nchi kitaweza kuleta manufaa makubwa. Maanake tumepikwa, tumeiva, tuna ule uzoefu, tumekuwa na ubobevu mzuri wa kufundisha wageni tunapokutana nao ndani ya nchi au pengine tunaweza tukawa tumetoka nje au tumeelekea nje ya nchi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa mafunzo haya na tunaamini yameweza kutujenga ndani na hata nje, kwa kila mmoja kwa kadri ya kile alichoweza kukivuna kutokana na mafunzo yaliyoletwa na mwalimu husika.
Kwa kushirikiana na Suuki, tunaona kwa kweli lugha ya Kiswahili imepewa hadhi kubwa sana. Sisi washiriki wenyewe kwa kweli tangu tunaanza mafunzo mpaka mwisho imetudhihirishia kwamba ni kwa namna gani lugha ya Kiswahili inakuwa na manufaa. Mpaka sasa tunavyozungumza, kupitia BAKITA wameonyesha ni kwa kiasi gani lugha ya Kiswahili imekuwa na uhitaji mkubwa hapa Tanzania. Imeonekana Watanzania kwa asilimia kubwa lugha ya Kiswahili tulikuwa tumeichukulia kama lugha ya kawaida, lakini mpaka sasa lugha ya Kiswahili inaonekana kwamba inakuwa na umuhimu mkubwa sana mpaka sasa. Kupitia mafunzo haya ambayo tumeyapata kutoka BAKITA, tunaiomba serikali ishirikiane na BAKITA pamoja na wadau mbalimbali kuwafanya hao walimu walioweza kupata mafunzo ya lugha ya Kiswahili wasiende nyumbani na kukaa tu, bali hii lugha, mafunzo walioyapata waweze kuwa wataalamu wafundishe Kiswahili kwa wageni wanaokuja. Lakini vile vile tunaiomba serikali waweke sera inayoeleweka, hao watu wanapokuwa wanakuja nchini Tanzania, hao wakiwa wageni wasio wanaingia tu, hao walimu waliopata mafunzo waweze kuwafundisha watu ili Kiswahili kiweze kuenea zaidi. Tunajua Kiswahili ni miongoni mwa lugha ambazo zina uhitaji mkubwa hapa duniani, lakini mwanzo serikali ilikuwa haijaipa kipaumbele. Sasa kwa kushirikiana na BAKITA tunaomba serikali iunge juhudi mkono ili tuweze kueneza lugha ya Kiswahili, kwa sababu lugha ya Kiswahili imeonekana kuwa na umuhimu mkubwa sana duniani, lakini kupitia Tanzania ambayo ni nchi inayozungumza lugha ya Kiswahili, Kiswahili tulikuwa hatujakipa nafasi kubwa sana.
Yalikuwa ni mafunzo muhimu sana kwangu na kwa washiriki wenzangu. Kwa muda sasa tumekuwa tukifundisha Kiswahili madarasani kwa wanafunzi wa Kitanzania, lakini na pia kwa wanafunzi wageni pasipokuwa na mafunzo rasmi. Nimefundisha Kiswahili mwaka mzima Marekani, lakini kwa mafunzo haya nimegundua kwamba zipo mbinu nyingi ambazo zinafanya kumfundisha mwanafunzi kuwe rahisi zaidi, lakini pia kutambulika kwamba unafundisha lugha ya Kiswahili ukiwa unatambuliwa na Baraza la Kiswahili la Tanzania, unajisikia mwalimu unakuwa na raha, lakini unakuwa unaona unaaminika. Baada ya kupata mafunzo haya, tunakwenda kutumia ujuzi wetu ambao tumeupata hapa kwa wageni, lakini pia na kwa wenyeji. Ombi langu kwa washiriki waweze kuamka sasa na kuweza kutumia uwezo waliopata kuweza kufikisha mafunzo haya mbali zaidi. Lakini la pili ni ombi kwa serikali, hasa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi, lakini pia Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, lakini pia Baraza lenyewe la Kiswahili. Ombi langu kubwa ni kwamba Kiswahili sasa kimekuwa, lakini Tanzania sisi ndio wamiliki wa Kiswahili.
Kwa hiyo ni mafunzo haya yaende mbali zaidi, yaende kila kona ya nchi hii. Lakini la pili, sera zetu ambazo tunazitumia kwenye Kiswahili ziweze kufika mpaka nchi nyingi zaidi. Tunazungumza kuna nchi zaidi ya 100 zinatumia Kiswahili. Vyuo vikuu zaidi ya vingi sana duniani vinafundisha lugha ya Kiswahili, lakini unaweza ukagundua kwamba wanaofundisha ni wenzetu wa nchi za jirani. Sasa Watanzania nao sasa waamke, wakiwezeshwa na Baraza la Kiswahili kama hivi, lakini wakiwezeshwa pia na Wizara ya Elimu, ili waweze kufika kule kufundisha lugha hii ya Kiswahili. Mimi niwashukuru sana BAKITA, lakini niwashukuru SUUKI kwa kuandaa mafunzo haya. Kiukweli yametufaidisha sana, na mimi binafsi ambaye nimefaidika sana na Kiswahili niseme tunashukuru sana, na tunaahidi tutafikisha yale mafunzo tuliyoyapata kwa walengwa ambao ni wanafunzi wa Kiswahili wageni, lakini pia na wenyeji. Nashukuru sana.
Tunahitimisha mafunzo yetu rasmi ya Kiswahili kwa wageni. Tunaishukuru Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA pamoja na Shirika la Urithi wa Utamaduni wa Kiswahili SUUKI kwa kuandaa haya mafunzo ili kuwawezesha walimu au wataalamu wa lugha ya Kiswahili waweze kufundisha Kiswahili kwa wageni ndani pamoja na nje ya nchi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kupata hii fursa. Mimi kama nikiwa mdau wa Kiswahili au ni mwalimu wa Kiswahili pia nimefurahi sana kupata haya mafunzo na nitayatumia haya mafunzo katika kufanikisha lile jambo ambalo BAKITA pamoja na SUUKI ambalo limekusudiwa sisi tufanye kama walimu au wataalamu wa Kiswahili. Asante sana.
Habari ndugu walimu, uongozi wa Shirika la Utamaduni na Urithi wa Kiswahili, ambapo leo tunazindua kituo rasmi cha kufundisha Kiswahili kwa wageni hapa mkoa wa Tanga. Kwanza tunawapongeza sana sana kwa kuamua kufanya jambo hili, kwa kuwa ni kwa muda mrefu hakukuwa na kituo cha kufundisha Kiswahili kwa wageni hapa mkoa wa Tanga. Tunahitaji wageni wanaokuja nchini wajifunze Kiswahili na wafundishe Kiswahili fasaha, na Kiswahili fasaha kinaweza kufundishwa na walimu waliobobea katika taaluma hii. Walimu hawa wameiva, tumewafundisha kwa muda wa wiki moja, ambao tunaona wanafaa kuwafundisha wageni. Kwa hiyo leo tutafungua kituo, na kwa kufungua kituo, Baraza la Kiswahili la Taifa kwa niaba ya Katibu Mtendaji nitawatunuku cheti cha kutambua kituo chao cha mkoa wa Tanga. Naomba cheti hiki nikabidhi mkurugenzi wa SUUKI, ambacho kimeandikwa kituo cha kufundisha Kiswahili kwa wageni mkoa wa Tanga, kwamba kimetambuliwa rasmi kuwa kituo cha kufundisha Kiswahili kwa wageni kuanzia leo tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 2021. Hongereni sana. Asante sana. Na baada ya hapo nitafungua kituo hichi rasmi kwa mamlaka niliyopewa na Baraza la Kiswahili la Taifa kwamba hichi sasa ni kituo rasmi cha kufundisha Kiswahili kwa wageni mkoa wa Tanga.